Mashabiki wengi wa muziki barani Afrika wameonekana kushangaa sana kwa kile ambacho wamekifanya star wa muziki kutokea nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la WIZKID. WIZKID siku ya jana alikuwa ni kati ya wasanii ambao walikuwa nominated katika tuzo za BET, na siku ya jana tuzo hizo zilikuwa zinatolewa. So watu wengi wakategemea kumwona WIZKID akiwemo katika tuzo hizo, utoaji wa tuzo hizo ambazo zimefanyika huko nchini Marekani. Lakini mambo yamekuwa tofauti kwa upande wa WIZKID. Yeye aliweza kusalia nchini Netherlands na kum-support REMA ambaye alikuwa anatumbuiza katika tamasha la Oh My Music Festival la huko nchini Netherlands. Hatua hii ya WIZKID imeonekana kushangaza watu wengi sana kwa sababu WIZKID alikuwa na perform siku ya tarehe 25, yani juzi, na alikuwa na uwezo kutoka hata jana mapema akaenda kuwahi utoaji wa tuzo hizo, lakini WIZKID hajafanya hivyo na akaamua kumsurprise REMA kwa kupanda jukwaani alipokuwa anatumbuiza siku ya tarehe 26. So watu wengi wameona ni kitendo cha kizalendo ambacho WIZKID kakifanya, licha ya kwamba alikuwa nominated katika tuzo hizo kubwa za muziki ulimwenguni, lakini WIZKID ameona kwamba ni bora abaki nchini Netherlands na kusapoti msanii mwenzake kutokea nchini Nigeria, REMA, ambaye kwa sasa amekuwa katika spotlight kubwa sana ya muziki barani Afrika. Tuzo za BET Music Awards zimetolewa usiku wa jana huko nchini Marekani, na katika tuzo hizo WIZKID ameondoka na tuzo moja kupitia kipengele cha Best Collaboration, na akiwa na Tems pamoja na Justin Bieber kupitia ngoma yao na kwenda kwa jina la Essence Remix ambayo ilitoka mwaka 2021, na Tems pia ameweza kushinda katika tuzo hizo kama Best International Act. So pamoja na kushinda kwenye tuzo hizo, kuwa na probability kubwa sana ya kushinda katika tuzo hizo, lakini WIZKID akaamua kubaki nchini Netherlands. Na kingine pia ambacho kimefurahisha watu wengi sana, hii ni baada ya WIZKID na Tems kuweka rekodi mpya kwenye muziki barani Afrika kwa kuwa Waafrika wa kwanza kushinda katika kipengele cha Best Collaboration katika tuzo za BET. Haijawahi kutokea Mwafrika kushinda katika kipengele hiko cha collaboration.